Niambie ukweli, nimekuwa nikihustle. Siwe ni mwanamke mwenzangu, si unasema uko na mimba?
Najua. Yani mi nimekuwa nikimsupport kwa kila kitu mpaka akafika hapa.
So guys, tumeweza kuita Karo akaweza kufika hapa juu kuna maswali ambayo Tashi alikuwa anataka kumuuliza na nikaonelea si vizuri wakae yani na uadui, maybe Karo angeweza kumsaidia. Na Karo, nakushukuru umeweza kusikia ombi langu na kunisikiza na kukuja. So Tashi, ndio Karo, unaweza muuliza maswali ambayo ulikuwa nayo.
Mi first nataka kwanza niambie mbona walikuwa wanakula pesa yangu na alijua, sababu si kitu ati hakujua. Anafaa kwanza anirudishie hiyo maswali. Pia bwana ajue bwana ni wa wenyewe na pia uendelee pia kukaa na yeye. Nataka anirudishie hiyo maswali kwa uzuri na aongee kitu ina make sense hapa, tusi waste time tena. So aanze kuongea haraka haraka.
So unajua mahali mfalme alikuwa anapeleka pesa?
Sijui pale alikuwa anapeleka pesa juu mi ndio nalipanga rent, mi ndio nilimtafutia kazi na nikambaia motorbike. Nafanyanga kazi yote, hata ananitishanga pesa nampatia. So sijui pesa zinaendanga wapi. Juu mi namprovidianga kila kitu. Yeah.
Nimesikia amesema alimnunulia motorbike na pia mi nilituma pesa ili anunue motorbike. So ulinunua motorbike na nilikuwa nimetuma pesa ama?
Mimi nilinunua na pesa zangu, hata ni mimi nilienda kununua hiyo motorbike
Unaweza onyeshana hivyo?
Hiyo motorbike kwa jina ya nani?
iko kwa jina yangu motorbike.
Mhm.
Yeah.
Oh, so mi sasa sielewi, ni lazima sasa utuambie sababu si ni wewe ulikuwa unaishi na yeye. Ni lazima nataka kujua mahali pesa ilienda. Ni uzuri naongea nayo ili at least nijue ukweli. So uniambie mahali pesa zilikuwa zinaenda sababu nilikuwa natuma. Sababu ulikuwa unalishwa, si kitu ingine. Ongea tu ukweli.
Mi ndasimama na point yangu, mimi ndio nilikuwa na provide kila kitu. Hajai nionyesha pesa yoyote. Hata mi anakatanga kunionyesha simu yake. Sasa sijui pesa zinaendanga wapi, labda tumuulize na upole.
Huwezi sema ati hujui mahali pesa zinaenda since ni wewe ulikuwa unaishi na huyo mwanaume. Kama unaishi na yeye, nafikiria watu wameoana hakuna kitu wanafichananga. So kama kuna pesa nilikuwa natuma na ulijua nilikuwa na ukaendelea kukaa, ni kuonyeshana pia ulikuwa unajua kuna pesa natuma. Sawa, niambie mahali mlikuwa mnapeleka pesa yangu ama ni kitu mlinunua pia unionyeshe. At least labda hata uko na hiyo nini unaweza nionyesha kenye mlinunua. At least hata roho yangu itulie sababu naumwa sana, ni pesa yangu. Yeah.
Mimi hapo sijui mambo na pesa, labda tumuulize juu mimi nakuanga nikimprovidea pesa akinini kazi, akifanya kazi mimi ananiambia ameweka bike mafuta. Unaona? Namwambia kwani hata huwezi nipatia hata 100 at least once? Ananiambia nimeweka mafuta. So I don't know about the money. Labda tumuulize.
Mi sielewi venye unasema hujui about the money. So kazi yako ilikuwa yeye anaenda anatafuta. We ni kumlisha tu, ulikuwa unamlisha. Ndio unajaribu sasa kujaribu kutuambia. Ulikuwa unamlisha tu.
Yeah, mi nimekuwa nikimprovidea kila kitu. Pia ananiambia mamake anafaa kutumia wazazi pesa, namwambia, nampatia, anatuma.
Unampatia wewe. Ongea ukweli msichana. Sioni kama unaongea ukweli.
Ni ukweli.
Sababu no way msichana anaweza eka mwanaume kwa nyumba.
Na manguo nani alikuwa anambaia vitu kama hizo hizo vitu zote zimejaa kwa nyumba, vitanda nini nini?
Mi ndio nimebuy kila kitu from the start.
Mhm.
Alinipata na kila kitu manguo. Nikimpata alikuwa anakaa single room.
Mhm.
Nikamwambia hatuwezi kaa single room na mimi nakaa one bedroom.
Mhm.
Si tuende tukae kwa hiyo nyumba.
Mm.
Ndio akasema ni sawa.
Mhm.
Hadi nguo alikuwa nazo, alikuwa na nguo zimeraruka, zimeisha.
Mm.
Nikamwambia acha tuzichome, nitanunua zingine.
Mhm.
Na ni hapo nikaanza nikambaia, tukaanza kukaa pamoja.
Mhm.
Yani mimi nimekuwa nikimsupport kwa kila kitu mpaka akafika hapa.
Kwa hivyo umekaa like unamsaidia na ukiwa unampenda tu ndio maana ulifanya hivyo vyote ama?
Nampenda, ukipenda mtu lazima umfanyie kila kitu. Umuonyeshe unampenda.
Hata baada ya kusikia bado ako na bibi ulizidi kumpenda ama upendo ulireduce?
Bado nilimpenda but alikuja kuniambia hapa mwisho mwisho ako na bibi, alikuwanga nje but anarudi.
Mm. Mm.
Kaniambia utanikubali na yeye, nikamwambia itabidi tu nikubali tu na yeye tu juu Tutakaa chini tusikizane na tuishi pamoja. Juu mimi nakupenda na najua pia anakupenda, itabidi tukae pamoja.
So mimi sielewi venye unasema hivyo ati ulimuelewa na ukamweka tu ati sababu ya upendo. One, niulize kwani hukuwahi shika simu yake before? At least ungeona tulikuwa tuna chat, nilikuwa namtumia picha vitu kama hizo. Again, ulijua niko. Huku hata hukuchukua hiyo hatua ya kufikia uone nini tunaongeanga, kama ni ukweli, kama si ukweli. Unajua pia unaweza ambiwa na ukweli si hukuwahi shika simu yake, at least hata uone hizo vitu nilikuwa natuma.
Mbona huku unashika simu yake?
Alikuwa ananinyima, ananiambia simu yangu ni private nini, kama tunataka tuendeleshe na hii upendo, achana tu na simu yangu, upendo iendelee vizuri. Saa venye tu alikuwa ananiambia ndamsikiza tu juu ya love tu.
Kuendelesha upendo na unaitikia tu kuendelesha upendo. Kuendelesha upendo, mi sielewi, msichana uongee ukweli, afadhali tu uongee ukweli sababu pia nimeitikia kurudi chini, kwanza nijue ukweli. So funguka tu niambie ukweli kama ni ukweli ama unajaribu kuonyeshana kama kuna third party ama sababu sielewi.
Mi nimekuambia kila kitu, kutoka hapo mi hakuna kitu si naweza kuambia ingine. Hapo ndio najua.
So
Lakini mambo na pesa mimi sijui.
Na mambo ya third party?
Third party saa siwezi jua juu saa zingine anakujanga analala kwa nyumba, saa zingine ananiambia ameenda Nakuru, saa zingine ameenda Embu, saa sijui.
Anakwambia naenda Embu kufanya nini?
Ameitiwa kazi. Then atarudi. Mara ameniambia ameenda ushago.
Huwezi kuwa tu ati unaambiwa ati nimeenda kazi, unaitikia, anaenda anarudi. Unaendelea kumweka, kumlisha. Umuulizi pesa zenye alipata at least nini alifanyia. No day ashaisimama kama mwanaume kwa nyumba, ndo unajaribu kuongea ama sababu pesa nimekuwa nikituma, so sioni venye unaweza kuwa ukinunua kila kitu yeye bila kununua kitu.
Kwa venye nimekuambia mi nikimuuliza anunue afanye shopping kwa nyumba.
Uko serious unamwambia ukweli ama unatudanganya hapa?
Namwambianga ukweli.
Unaambia udemu ukweli?
Namwambia ukweli kabisa yangu yote.
Hapa hakuna ukweli anaongea, anafaa afunguke, aongee kama ni ukweli uongee.
Ni ukweli yangu yote kabisa.
Sababu nimekwambia hatuwezi kuja tuketi hapa na wewe na unaongea tu kitu hata ieleweki, naeka mwanaume.
Mimi nimekwambia ukweli wangu, unakwanga hapa ndio ujue ni ukweli. Ngai unajua ni kama ni uongo.
Haihitaji kuwa kama anakuanga hapo, acha kuuliza maswali kama hiyo.
Ukuje basi tuishi pamoja ujue kama ni ukweli. Ni venye na kuja tukae pamoja.
Mnaishi na nani msichana? Mnaishi na nani? Kwanza uniambie pesa yangu mahali imekuwa ikienda. Sababu umesema kazi yako ni kumweka tu.
Mi pesa yako. Mimi nimemweka ndio na providing kila kitu.
Unamweka tu, unamlisha, anaenda Embu, anakuja. Unaendelea kumlisha mapenzi. Wasichana, hebu funguka uongee ukweli. Sababu hii inakuwa too much. Ni kama umekuja kutupotezea time. Hata mtu hakuelewi. Unawezaje weka mwanaume? Umweke sawa, ameenda Embu, ameenda Nakuru, amerudi. Umuulizi ulikuwa wapi, hutaki kushika simu yake ujue nini alikuwa anafanya. Sawa, hutaki kujua pesa yake mahali inaenda. Uliambiwa nilikuwa, hutaki kushughulika ujue kama ni ukweli ama ni uongo. So ni kama unaficha vitu hata mtu haelewi.
Na nimekwambia kila kitu. Hapa nimekuelezea kila kitu. Mimi ndio na providing. Sawa, nataka kama hutaki kunisikiza, kuja tukae pamoja uone.
Mnakaa na nani? Kwanza mniambie sababu hata nyumba niliona mkiishi si nyumba worth hiyo pesa nimekuwa nikituma. So please naomba tu niambie ukweli, at least nijue mahali pesa yangu imekuwa ikienda.
Ukiangalia umesema hiyo nyumba yetu si
Nakuomba uniambie ukweli, nakuomba uniambie ukweli at least.
Nimekwambia ukweli yangu yote.
Nakuomba, mimi ni mwanamke mwenzako, huwezi nifanyia hivi, niambie ukweli na tunateseka na mtoto wangu, huoni?
Nimekuambia ukweli. Hapo hiyo nyumba hata mimi ndio nalipa. Pali naweza.
Niambie ukweli, nimekuwa nikihaso. Si wewe ni mwanamke mwenzangu, si unasema uko na mimba?
Najua.
Unasema uko na mimba.
Niko nayo.
Unaweza taka ukizaa mtoto wako afanyiwe hivyo? So basi niambie ukweli.
Siwezi pena. Nimekuambia mimi ndio nalipanga hiyo nyumba, ndio nafanyanga kila kitu. Ni kama ako nimekwambia ni kama ako that, ni kama that part, sawa.
Msichana, umekuwa Mungu. Sina kwambia uniambie ukweli. Nimekuwa mpole. Na nimekuwa mpole, unaona kama mimi ni mjinga.
Au usinisukumanishe.
Nakuuliza, nimekuwa mpole unaniona mimi kama ni mjinga.
Ni hebu niache.
Hebu usiniguze.
Ongeni mta
Usijaribu kuniguza nani? Usijaribu kuniguza.
tuongeni kwa uzuri tafadhali.
Uongee ukweli.
Nalipanga.
Hujaniambia kila kitu sababu siwezi kuwa hadi na kunilia uniambie ukweli. Aki nakuomba, unasema uko na mimba na huwezi si unasema uko na mimba?
Nimekwambia kila kitu na kuelewa na kuelewa.
Ndio, niko na mimba.
Unaweza taka mtoto wako apitishiwe hiyo?
Siwezi penda.
Ushaienda nje?
Sijaifika hapo.
Ushaikuwa na rafiki yako nje? Unasikianga chenye watu hupitia?
Eh, najua.
Mbona sasa basi ukae kwa nyumba basi unakula tu na hutaki kujua mahali hizo pesa zinatoka, hutaki kujua venye mtu anasuffer?
Kwa hizo pesa mi sijui pale zinaendanga, sawa? Juu mimi ninalipanga.
Hapana, niambie tu ukweli, unafaa uniambie ukweli.
Nimekwambia kila kitu, sawa?
Mimi ni mwanamke mwenzako.
Nimekwambia kila kitu. Sijui pale hiyo pesa
Niambie ukweli sababu siwezi kuwa hadi na nil, uniambie ukweli.
Nimekwambia kila kitu. Kutoka hapo hakuna.
Sawa, mko naye hata sikatai, naomba tu niambie pesa yangu mmekuwa mkitumia aje?
Ni kama kuna third party sasa sijui.
Sasa unataka kuonyeshana so kuna third party sababu pesa nimekuwa nikituma hadi mali niliona mnaishi si worth hiyo pesa.
Juu hiyo pesa ni zangu kutoka kwa kazi yangu, sawa?
So unataka kuonyeshana kuna third party mwenye hupelekewa hiyo pesa.
Ni kama hiyo ndio anapelekwangwa juu mimi ndio nafanyanga kila kitu.
Acha kukaa kama sasa unataka kujigeuza mzuri sababu sasa unajikaa unajitengenezea jina, so wewe ndo unatafutanga.
Mimi ndio natafutanga.
Hadi nakunilia uniambie ukweli msichana, na uniambie ukweli.
Nimekwambia kila kitu, hata nasikia hiyo uchungu yako. Mimi ndio nafanyanga kila.
Unasikia uchungu? Uko serious unasikia uchungu?
Nasikia but nasikia hiyo uchungu, naisikia.
Uchungu gani? Hakuna uchungu unasikia. Sababu kama unasikia ungeelewa chenye nasema.
Labda itabidi tufanye hivi, tutamtafuta tueleze pale pale na wewe itabidi tuambie pale hiyo pesa inaendanga juu kila kitu mimi ndio nafanyanga.
Mtafute na nani? Mumtafute na nani? Unajaribu kusema sinasikia tena unasema third party, unamjua ama?
Mimi simjui, labda juu ni kama
Sababu pesa nimekuwa nikituma mingi. Sasa uniambie huyo about sababu sioni kama hukulangi.
mimi sijai kula hata hiyo pesa yake hata shilingi.
Nani huwa anakula?
Hata hiyo pesa ya boda sijai kula hata shilingi. Hata sijaiona hata shilingi moja.
So unajua kuna pesa ya boda.
Eh, kuna kuwa na pesa ya boda basi sijaiona.
Ulijua aje kuna pesa ya boda nilituma?
Mimi ndio nilinuanga hiyo boda na nimekwambia iko kwa jina langu.
Unaweza nionyesha hivyo chenye unasema? Iko.
Nitakuonyesha kila kitu makaratasi.
Ah, msichana niambie ukweli. Haiwezi kuwa ati ni uongo. Tutakaa hapa na kunilia na hadi uniambie ukweli.
Nitakuonyesha karatasi. Nimekuambia kila kitu.
Ah, nimekwambia tu
Nitakuletea
Haya.
uniambie.
makaratasi.